Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nashangaa na watu sana. Wewe ulisikia mgodhe mgodhe hapa na afande Deno wakiimba one time Ruto must go kwa hii launch ya gari ya kijana wa Ruto. Hawa watu wako hapa kwa TikTok, hawa watu wako hapa kwa social media ku create pesa juu ya hii Ruto must go. Kwa sababu gani? Wameshajua kuna pesa zinatoka nchi za nje, inatumwa na wanawake na wanaume Kikuyu ambao wako nje, ambao hawataki kusaidia familia yao, wana sponsor hao hapo kwa TikTok na Twitter na Instagram, pale popote wako, ili waimbe Ruto must go. Sijui ni benefit gani wanafata wakisema Ruto must go. Jana wali launch gari ya kijana William Ruto town juzi, si jana, juzi, hawakusema Ruto must go, sikusikia one term, lakini hapa enda kwa life zao sahii utasikia ngodhe mngodhe, si mngodha mangodha, hmm? Akisema Ruto must go one term, mimi napenda Kikuyu, napenda. Hayo ndio siasa matumbo, hao ndio siasa under off, hao ndio siasa kuangalia pesa. Ya pili, nilikuambia maandamano ni biashara, unakataa. Wewe maandamano gani unaenda na smartphone, unajirecord, unatuma video kuwa TikTok kama si biashara? Unatumia nani? Nani alikwambia ndio record kuja tutumie video? Si kwa sababu unataka pesa, unataka utumie token, unataka utumie bundle, unataka ufanyie nini? Hizo ndio mbona unatuma hizo vitu. Angalia hapa, walikuwa kwa hii launch, ndio ya vijana wote walikuwa hapa. Naona wote hapa ni maGen Z wote, hakuna mtu yeyote hata aliimba hapa Ruto must go. Wote walikuwa na support kijana wa Ruto bila nime launch gari tena, wanafurahia. Kila mtu hapa sasa alilipwa, mwingine alilipwa pombe, mwingine alilipwa 200, mwingine alipewa transport. Si unaona na record. Kwa sababu gani? Hizi vitu ni vipindi. Hawa ni ma content creator, wanaangalia pesa. Content creator wanaangalia tumbo yao. Hapa Nairobi watu walikuwa kutafuta, na hii shamba ya Nairobi, si ndio hii? Jane afande, si John afande na huyu mngodhe mngodhe. Hmm? Unaona? Wanachochana hapa. Na tena huyu jamaa, huyu afande huyu. Huyu afande biki lafu nayo nyinyi unaenda maandamano. Huyu ndo ana leak story zenyu zote kwa serikali. Si ni askari bado? Na anasema anapinga serikali. Kwani hajavutwa kazi? Kwani hajaresign? Yeye ndio ana leak story.